Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu kutokea Samia Cup bwana, timu ya The Dream Team Clouds FM bwana, wanatarajia kucheza muda mchache ujao kama dakika 5-10 hivi watacheza na Vunja Bei bwana. Nipo na Shafii Dauda Digala, atuambie bwana timu yake, manake wanakwenda kutupa karata muhimu, lakini pia kiujumla kwa namna ambavyo wameshiriki kwenye michuano hii ameionaje mpaka hivi sasa? Kwema kaka, mambo safi bwana.
Kwema, mambo kwema.
The Dream Team mnakwenda mechi ambazo nyingine baadhi zimepita hamjafanya vizuri sana, lakini mnaenda sasa hivi kucheza na Vunja Bei. Kwanza chama lako unalionaje? Maanake mpaka umekuja mechi iliyopita sijakuona, mpaka umekuja bila shaka mtakuwa mmejizatiti.
Mimi nimekuja mechi zote na kusema ukweli nimekuwa disappointed na mashindano kwa ujumla.
Ndio.
Wakati mwanzoni ile wakati yanaanza idea ilikuwa nzuri, na ndio maana kama unakumbuka mwaka jana tulicheza sana, tulizima sana hapa na ubonge wetu ule, lakini bado still watu walienjoy.
Ndio.
Huko unamuona Konde na timu yake Konde Music, si ndio? Ali Kiba alicheza, kina Abdu Kiba, Mario, si umeelewa eh?
King Music.
Na sisi tukazima pale Amri Kiemba. Kwa hiyo ilikuwa inaleta maana ya mashindano jinsi yalivyokuwa, lakini yalivyoendelea, kama unakumbuka ile fainali haikufanyika ikavunjika, ni kwa sababu tension ilikuwa kubwa. Na mwaka huu tena umeona, yani imekuwa mpira kazi sasa. Sasa ndio maana tumeamua tuangalie wenyewe kufanya kazi yao. Mdogo wangu Farani mechi ya kwanza akacheza, mechi ya pili akajifanya anaumwa enka, mechi ya tatu anaumwa goti, mechi ya nne leo anaumwa hadi kifua, yani mwili mzima. Lakini zote hizo ni dalili za kujivunja tu.
Ndio.
Ila kama wangekuwa ni yani hizi timu wanaocheza ni wale wale ambao naona kina Isadede, si ndio? Angecheza na mimi ningecheza. Lakini sasa ukiangalia hawa kina Pogba hawa kina Sui Salamba kina nani, kaka wanakutoa, inapunguza mvuto.
Maanake inakuwa kama inapunguza mvuto kwa namna ambavyo
Alafu na kingine pia nafikiri sheria inabidi labda hata style ya kucheza. Unajua hiki kiwanja ni kidogo, seven aside. Seven aside. Unapigaje goal kick, goal kick? Unapigaje yani kwamba unapiga mipira mirefu. Nafikiri ungeweka sheria ya mpira lazima uchezwe chini, na ndio maana ya seven aside. More wacheze sana chini, watu wenye ball control, ball balance, ile BB3 ya Mbwiga ile, si ndio?
ya Mbwiga.
Kwa hiyo inarahisisha watu kufanya nini? Kukimbia na kucheza, na hata wanaokaa nje wana enjoy. Nakumbuka zamani mashindano ya Don Bosco pale Upanga, ilikuwa mpira ukivuka kiuno ni faul, unawekwa chini. Kwa hiyo mnalazimika mfanye nini? Mcheze chini. Kwa hiyo labda mwakani nafikiri wanaweza kafanyia marekebisho wakarudisha kwenye ule msingi wa mwanzoni ulivyokuwa. Itasaidia kuleta kidogo nini? Kuleta kidogo hamasa na kuyafanya mashindano yawe vile ambavyo ilianza nayo, sio?
Ndio. Bwana, kwa kuwa nimekutana na Digala, nataka unisaidie baadhi ya mambo ambayo yametokea kwenye mpira wetu hivi karibuni. Na ningependa tuanze na Young Africans leo kupitia afisa habari wao Ali Shabani Kamwe wameweza kufanya press, kuandika barua kwa bodi ya ligi kuuliza baadhi ya mambo ambayo yametokea, kwa maana kama kufungiwa kwa Selemani Mwalimu mechi 3, lakini maamuzi ya waamuzi namna ambavyo alitokea, nadhani bila shaka umeona. Ninahitaji comment yako katika hiyo.
Cha kwanza kabisa kuna mambo mengi, na wakati tukiwa tuna kila siku tunahubiri, juzi kati kulikuwa na mjadala wa kuthaminisha ligi yetu, ila kuna maeneo mengi yako sawa. Mfano kama hilo eneo la kina Ally Kamwe na wenzake kwenye upande wa maafisa habari wa vilabu wamekuwa sasa mahakama, maanake hiyo press ya Ali unayoizungumzia amekuja sasa na kama vile anaenda kushtaki mahakamani, si ndio?
Kama
Na imekuwa mara kwa mara wanakuwa na press nyingi za namna ile. Sasa nashindwa kuelewa mantiki yake ni nini hasa, si ndio? Wanakuwa wanataka kutuma message kwa nani? Kwa mamlaka? Kama ni mamlaka, manake ile ni ofisi na ofisi wana namna ambavyo wanaweza kuwasiliana, sababu sio kila taarifa inaweza kwenda kwenye public. Issue za kiadministration zinamalizwa ndani kwa ndani. Kuna issue ambazo za kwenda kwenye public. Issue kama hii ya kwenda na kuzungumza vile ambavyo nafikiri amezungumza kama ulivyosema, Nafikiri imekuwa too much sasa, imekuwa zikiongezeka nyingi, yani press ambazo hazina mpangilio. Labda inawezekana na wenyewe wanatengeneza content vile vile, kwa sababu dunia sasa hivi ya maudhui, si ndio bwana?
Ndio.
Washajua hawa walaji wetu wa maudhui ya kimtandao wanapokea tu, wao kazi yao ni wakiwa na bando tu wanapokea tu. Kwa hiyo na wao labda wamekuwa ni sehemu ya kutengeneza content kwa ajili ya kuwapa wa mashabiki wao ambao ni wengi, hilo halina shaka. Lakini binafsi mimi sikuona kama ilikuwa na mantiki ile press conference. Mimi nafikiri ilikuwa is more of administrative issues ambazo wangezimaliza kiofisi.
Maanake katika vile vilivyozungumzwa kulikuwa hakuna hoja kwako zile zenye uzito kabisa.
Nachozungumzia mimi ni muktadha mzima, si umeelewa? Anaweza akawa na hoja, lakini je, ule ndio maana nazungumzia mazingira na mfumo aliotumia kupeleka hiyo nani. Mimi naiona kama it's more of kama kutaka kutengeneza mazingira ya mashindano, umeelewa? Yani na wao kutokana na kuna incident iliyotokea nyuma ambayo walikuja wakafanya press wakafanya vile, sijui CEO bodi ya ligi akaondoka, mwenyekiti sijui kwao, wanahisi kama sasa ndo utamaduni sasa ndo itakuwa hivyo sasa. Namna hiyo inakuwa kama yani hakuna sasa utawala sasa manake, yani kwamba no, cha muhimu ni kubaki kwenye misingi tu, kwa sababu bahati nzuri mimi nacho wao wana vingine vingi wanavyofanya vya msingi.
Nini sasa kifanyike?
Mfano, hakuna wiki ambayo nilifurahi au siku ambayo nilifurahi wakati wana ile press za kuzungumzia Yanga kujenga uwanja au vipi bwana, ni jambo ambalo unaona kabisa ni kubwa la maendeleo na ni story ambayo ilikuwa inamgusa kila mtu, na umeelewa ile. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo vinatakiwa kwenda kwa ajili ya public use, kwa ajili ya public consumption au vipi bwana, lakini kuna vingine vina havileti nani sound nzuri kwenye kusikiliza na kuona namna ambavyo inaweza kuleta matokeo.
Ndio. Mkubwa tu tutazame kauli ya rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia. Siku moja kabla ya dabi alisema kwamba marefari kama wataboronga watachukuliwa hatua kwa maana kushtakiwa na kufutwa labda kwenye soka. Baada ya siku moja ya dabi tunaona vile ambavyo waamuzi walienda kufanya. Watu wengi wanaamini kwamba ile labda kauli iliwaathiri pia labda waamuzi kuweza kufanya yale makosa ambayo waliweza kufanya kwa sababu wamefungiwa baadaye.
Iliwatengenezea pressure.
Ndio.
Nafikiri pia ndio kile ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba kujua ni vitu gani vya kuzungumza, si ndio, na kujua ni wakati gani wa kuzungumza kitu gani. Kwa ishu ya mpira kusema ukweli, si ndio, kwenye ile press hali kaongea kitu kimoja kizuri ambacho naweza nikamkoti mwenyewe kwamba kwanza nieleweke, maana kwenye interview iliyopita naweza kusema nimetoka kuzungumzia kutokubaliana na press zake, si ndio? Sijazungumzia maudhui, si ndio? Na amezungumzia kwamba kwa mujibu wa kanuni taratibu ndo ukweli kwamba mwamuzi ndo mwenye mandate na mamlaka ya kuamua goli ama sio goli, sio? Kwa hiyo ikisha kuwa yeye kwenye nafasi na akaamua ndivyo sivyo, kuna taratibu zingine ambazo zinafuatia. Mfano kwa wenzetu ambao wameendelea, si ndio? Wameendelea, wana hizo kamati, wana teknolojia au vipi bwana? Wana teknolojia ambayo inawasaidia kuweza kuwasaidia waamuzi kung'amua mapungufu wakati mchezo unaendelea. VAR kila mtu anaijua sasa hivi. Kwa huku kwetu kwa mfano kuzungumza yale maanake tunaitoa ile nafasi ya kwamba mwamuzi naye ni binadamu, anaweza pia akakosea kama binadamu anaweza akakosea kwenye jambo lingine lolote, si ndio? Kwa hiyo ukizungumza maneno yale inawezekana yasijenge yakatengenezesha pressure kwa wahusika, na hata yakitokea matukio kama yale ambayo yanaweza yakaamuliwa kimchezo ikaonekana kama vile lifanyike jambo kwa ajili ya kuisimamia labda kauli fulani. Kwa hiyo binafsi mimi ukiniuliza, sikuona kama wale waamuzi walikuwa wana deserve kupata hizo adhabu walizopata. Ni makosa ya kibinadamu ya kawaida.
Ambayo hata sisi sote ambao baadaye hamna kulipa faini blaza.
Ndio maana walitakiwa walipe faini au tu wangekuwa
Yani ni issue ambayo ni ya kibinadamu. Kwa mfano yule mwamuzi aliyesimamishwa, so wale waamuzi wote wa pembeni wamesimamishwa, si ndio?
Pembeni, ndio mmoja ni mitatu, mwingine sita.
Mmoja ni namba
Line 2 mitatu, line 1 sita.
si nakwambia si na zile incident ya ile offside ya Dube, si ndio? Sisi sote tuliona ni offside baada ya marudio. Yeye mwamuzi, yule mwamuzi wa pembeni alikuwa kwenye chance ya kwenda kwenye video na kuona baadaye afanye nani, sheria zetu haziruhusu, si ndio? Kwa hiyo ndio maana nasema wakati mwingine kuna maamuzi yanafanyika ili kuweza kuwa please watu fulani.
Kwa hiyo manake kama kamati hivi ilifanya kwa pressure.
Ilifanya kwa pressure kwa ajili ya kwa sababu mashabiki walikuwa wanalalamika, wa Simba wamenyimwa goli la Selemani Mwalimu, wa Yanga na wao wakaja waka equalize kwamba nao walinyimwa nafasi ya haikuwa offside ya Dube. Kwa hiyo yalikuwa ni maamuzi ya kawaida ambayo mimi niliyaona, kwa sababu ukiangalia zote zile incident sio zile za wazi kwamba ile ya Dube mpaka uangalie unaona kabisa kwamba ni inchi chache kweli alikuwa onside, si ndio? Lakini kwa nafasi pia ya mwamuzi, wanasema mwamuzi akiwa anafanya maamuzi, sheria zinamruhusu, si ndio, kuamua anachohisi kwamba ana uhakika nacho kuliko kubahatisha, si umeelewa? Kwa hiyo inawezekana kwa engo aliyokuwepo aliona Dube kaotea akaamua, lakini kwa msaada wa teknolojia na vyombo vingine, kama angekuwa nayo chance, yawezekana angeweza kurudi, kwa sababu tunaona kwa wenzetu ambao wameshapiga hatua hizi, kwa sio story tena, bado zabaki story kwetu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ile idea ya mwanzoni ambayo nilisikiaga ma VAR zinakuja zinawekwa kwenye viwanja ilikuwa ndo suluhisho, si ndio? Kwamba ili kuweza kuminimize mapungufu kama haya, ligi yetu imekuwa nzuri, inafuatiliwa, ni kutafuta namna ya kuwekeza kwenye technology ili kueradicate hayo mapungufu ya kibinadamu, lakini unless otherwise haileti picha nzuri. Unamfungia mwamuzi miezi 6 kwa kushindwa yani kwa kosa ambalo ni yanatokea mengi, utafungia wote, end of the day unaweza kukuta by inafika round ya 20 25 waamuzi wote wamefungiwa, wabaki wawili.
Wawili. Tumalize na ratiba Digala, tumalize na ratiba. Ukiangalia ratiba, mnyama analalamikia ratiba kwamba amepangiwa mechi sita sio away, lakini Young Africans alilalamika, bwana, huyu mnyama tumecheza naye siku moja, lakini amekaa muda fulani, sisi tumecheza mechi, yeye anakuja kucheza kama kesho kutwa, naye Young Africans akalalamikia kwenye engo hiyo. Lakini ziko timu ndogo ambazo zina michezo kama ya Simba zimecheza nyingi away kama Mashujaa watu wamezitaja, lakini hazijaonekana kulalamika. Kwenye ishu ya ratiba kitu gani ambacho unaweza kusema?
Hapa kuna changamoto kubwa kwa sababu anayesimamia ratiba ni broadcaster. Broadcaster ndiye anayejua ile schedule ya production ikoje. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya kikwetu na ile demand ya mashabiki kutaka kuangalia mechi nyingi, kwa sababu ligi yetu ina Azam wanafanya production, wanafanya kazi kubwa, wanafanya production mechi zote. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vitatokea katika mazingira kama hayo usipovitake into consideration, kwa maana ya ukitaka ratiba iende vile ambavyo inaonekana iko fair, kwa maana ya zile sababu za kimpira, manake lile lengo la broadcaster kuonyesha mechi zote linaweza lisitokee, si umeelewa? Kwa hiyo kipaumbele ni mechi kuona kuwa live kwenye television, ambao kwangu mimi naona ni kitu kizuri. Kwa hiyo ili kutafuta solution ya hili ni vilabu pamoja na bodi ya ligi na broadcaster wakae chini ili waweze kukubali, kwa sababu hili ni jambo ambalo lina advantage, kuna advantage na disadvantage. Advantage kwa maana ya mechi zikionekana kwenye television sio tu timu zinapata kuonekana, lakini pia ndo zina generate revenue, sio? Kwa hiyo wanafanyaje sasa kutoka hapo kwenda mbele? Ni wao kukaa chini. Kwa mfano miundombinu ya jiografia yetu ni changamoto kutoka, kwa mfano umecheza mechi Kagera hawana ligi kuu, Mwanza,
Au Kigoma?
Kigoma, alafu uende Namungo kule, si ndio?
Kinacholeta changamoto nafikiri pia ni kwenye issue ya za logistics, kusafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Ratiba ina allow siku 3 za kupumzika ucheze next game, lakini sasa unaweza ukakuta umecheza Mwanza, kutokana na changamoto ile ambayo nilikuwa naizungumzia ya usafiri, unaweza ukakuta kibinadamu au kimazingira ukalazimika uje ucheze tena Tabora, si umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu unasafiri siku masaa machache, unapata muda wa kurecover, unacheza game yako nyingine. Kwa hiyo unakuta umecheza away Mwanza, umecheza away wapi Tabora, alafu unatoka Tabora tena unakuja Singida. Si umeelewa? Kwa hiyo ukakuta kwenye picha ya nje umecheza mechi tatu ugenini kwa mfululizo, lakini upande wa pili ilikuwa ni njia ambayo ilikuwa inaisaidia na kusaidia kuweza kurecover na kuweza kupata muda mzuri wa kuweza kucheza. Kwa mfano unaweza kuwa umeenda Mwanza na Mungu, yeye na Mungu anaenda kucheza na Pamba Mwanza, lakini 3 days after anatakiwa awe na game ya home Ruangwa. Hakuna usafiri wa ndege wa kusema kwamba unaweza kuchukua ndege. Kama ingekuwa inawezekana namna hiyo, ni kitu ambacho ni simple, lakini vilabu vingi havina uwezo wa ku afford kusafiri kwa staili hiyo, yani kwamba atoke Mwanza na ndege the next day afike Ruangwa apumzike siku mbili acheze mechi home, alafu baada hapo anaenda away Tanga, si umeelewa? Alafu arudi atoke Tanga arudi nyumbani, alafu atoke hapo aende away Arusha kumfuata TRA ambaye kahamia kule Arusha. Kwa hiyo haya mazingira ya viwanja, mazingira ya namna ambavyo mpira unatakiwa ucheze na yenyewe naona yanaweza kawa yanachangia kupata hizo changamoto. Kwa hiyo maana nikasema ukiziangalia tu kama changamoto unaweza ukaharibu zaidi, sio? Kwa hiyo ni kukaa chini kwa broadcaster board pamoja na vilabu waangalie kiuhalisia, wapime, na naamini watafika kwenye conclusion mwisho wa siku.
Ndio.
Yeah.
Shukrani sana bwana Tigala.
Asante.